Simameni hapo nyinyi. Huyu si ni Jasiri?
Ndiyo mzee Msiri.
Mmemfanya nini Jasiri?
Tumemkuta ufuoni bila fahamu.
Jasiri. Jasiri.
Wafanya kazi bure. Tumejaribu kumwongelesha lakini jicho tu.
Kuweza kuwa kuna nini imefanyika kwa Jasiri?
Hatujui. Tunampeleka hospitali kisha tupeleke ujumbe kwa kiongozi.
Haina haja. Nifuateni.
Askari! Ndio kiongozi. Nisikilizeni. Hii ndio amri yangu. Hii ni nini?
Amri yako.
Kesho asubuhi na mapema kabla ya jogoo kuwika, nataka muingie kila nyumba kwenye kisiwa hiki, mupekue kila jamvi, mufungue kila mkoba, hadi muhakikishe kwamba pete yangu imepatikana. Mumenisikia?
Ndio kiongozi.
Na yeyote atakayekiuka hii amri yangu, mumlete hapa mara moja. Mmenisikia?
Ndio kiongozi.
Mnataka nini hapa?
Tulia mzee.
Sasa nitatulia vipi wakati mnakuja kwangu bila salamu? Hii ni heshima gani lakini?
Pete iko wapi mzee?
Sasa mnaniuliza pete kwani mimi sonara? Lakini hichi kisiwa kinaelekea wapi? Yaani vijana kama nyinyi hamna huruma hata kwa wazee.
Hakuna cha vijana mzee, hapa kazi tu.
Vipi mbona mnanivamia?
Iko wapi?
Iko wapi nini? Pete. Unasema?
Wewe usinifanye mimi ni mjinga wewe. Pete ya kiongozi Mbura iko wapi?
Unaniuliza pete mimi nitajua iko wapi?
Ngoja sasa tutakuonesha vile tutaipata.
Hamwezi kukagua vitu vyangu bila ruhusa yangu.
Nyamaza.
Usitufunze kazi yetu. Yake tu hapa. Tutaipata.
Na kuuliza kwa mara ya mwisho. Pete iko wapi?
Jasiri umenikosea sana wewe.
Usijali, kila kitu kitakuwa shwari.
Kila kitu kitakuwa shwari vipi na wewe pete ushaipoteza? Kwanza waanzaje kupoteza kitu kama hicho?
Hata mimi mwenyewe najilaumu.
Sasa afadhali singechukua basi. Sasa angalia yale matatizo ambayo umetuletea.
Na kuahidi kwamba sitalala mpaka nitahakikisha kwamba pete naiweka tena mikononi mwangu.
Utalala na saizi ni saa ngapi wewe Jasiri? Hizo si ni hadithi za alfu lela ulela hizo.
Nielewe.
Ona kama huna la maana la kuniambia wewe nenda zako. Usikae hapo kuhatarisha maisha yako. Hebu nenda, nenda, nenda.